To possess ni roho ya nini? Courage. Wapendwa, usipojijaza utatolewa, utafukuzwa. Kuna siku kanisa letu lilichomwa Isinya. Tulikuwa tumepiga kelele kwa mji mzima. Ilikuwa ni kanisa la kwanza la kiroho tumeingia town. Alafu sasa ka town kenyewe kameshikwa na wachawi, kameshikwa na watu waabudu mashetani, watu wa majini. That town every day kulikuwa kuna mwaga damu. Every day. Either kwa bar ama kwa barabara mtu anagongwa na gari. Na sisi tumeingia Isinya na kisirani yote. Man of God, alikuwa anasema huduma yetu ilikuwa ni kama kiganjo. Tunaamka daily saa 9 maombi. Tunaomba mpaka 7. 7 tunaingia kwa ofisi kama chai ipo. Tunakunywa chai saa 3 tunakutana kwa ofisi mafundisho. Lunch hour tuko, jioni tuko crusade. Tulifuruga town mzima. Na hakuna kitu mashetani huchukia kama kelele. So tukapelekwa kushtakiwa kwa DC when DCs were disease. Umepata hiyo neno? When disease are disease. Ukipelekwa kwa DC those days. Amina. Sasa yule DC tulistakiwa naye akakuja. Akatusummon. Tukasema DC tunakuheshimu. Lakini kwa mambo ya kanisa hauhusiki, hatukuji. Sio kuringa, ni kujijua. Masuala ya kanisa tunakuheshimu. So tulikataa kwenda, barua ikakuja. Tunaambiwa tuende Kajiado tujibu mashtaka. Tukajiuliza, tunaenda kujibu mashtaka ya kelele? Ai. Nasi tulikuwa tumefuruga ka town. Watu wa majini hawana raha. So wakaona, wakatupeleka kwa chief. Chief mwenyewe akasema hawa nyinyi mfanye kile mtafanya, watu wafanye nini? Wahame. Ile stage ya Kajiado sasa mahali stage iko ndio kanisa letu lilikuwa. Na ilikuwa ya makaratasi. Na gondo na nini inaitwa nini? Tent hii ya kuweka malori ya yellow, ya green. Kwa kubwa. Kanisa kubwa 100 by 200. Kubwa. Hakuna vile utaingia town ya Isinya usituone. Na tuko hapo lunch hour, morning glory, evening, entry of the city. So wakapanga njama kuchoma kanisa letu. Wakahaya vijana wawili, wakanunua petroli. Saa 9 walikuwa wanajua tunakuja church saa 9. So wakaamka kidogo a few minutes before saa 8. Wakaweka viti zote pamoja za mbao. Wakatafuta makaratasi ya wakaweka chini. Wakasunguka, wakajenga ka trench kuzunguka kanisa mzima, wakamwaga mafuta. Wakaanza na ya ndani kuwakisha viti. Alafu nje wakamwaga mafuta, wakawakisha moto. Tunakuja morning glory, tunasikia harufu ya mafuta, tunashindwa ni nini? Kumbe moto ilichoma makaratasi ikaacha viti. Moto ikachoma trench na ikapita mahali pote kulikuwa kumeboka mafuta, ikaacha nylon. Umaye imesikia kutoka wapi? Asubuhi walipoamka, town mzima ilikuwa wana stand still. Wanaulizana, hawa watu wana mashetani. Hawa watu wana nini? Maana kila mtu alikuwa anajua kwa kuamka hakuna kanisa ilicho. Hata harufu ile tulisikia asubuhi tukiwa morning glory ni ya kuchoma karatasi na hiyo moto kuchoma hiyo mtaro ilikuwa imewekwa mafuta. Sisi tukaingia ndani tukaomba. Sasa kile kitu kilishangaza, man of God, tulikuta viti zote zimerundikwa. Na mara nyingi tulikuwa tukiomba asubuhi, mtu anachukua kiti mahali kwa kona anaombea. So sisi hata nakumbuka ni mimi wa kwanza. Mimi nilienda nikachukua kiti nikapeleka. Lakini nasikia hii kiti na mimi sorry hiyo sina. Sasa kulipo kucha, maana hatukuwa na stima those days. Ndio tunashangaa, what is this? Kumbe wenye walichoma na wao wakafanya makosa. Wakasahau jackets na wakasahau vitambulisho. Wote wawili tulikuta vitambulisho zao na jacket zao. Walipokonywa na Mungu. Ndio tukatangaza vita, man of God. Tukasema hii town tumekuja kuhamisha Wamasai.
Lazima Wamasai waliowekwa na wanawake kwa hii mji, mnauza mashamba, mnakuja kulala hapa. Tumekuja kuhamisha muende nyumbani. Na tumekuja kutangazia watu wa majini, mnaondoka. Tuliweka crusade za uchokozi, si za kuhubiri. Kuna wakati inahitajika mji ichokozwe. Alafu tukafunga horn speaker kwa kila kikingi ya stima yote, na tukafunga juu, tukapitisha town mzima, tukaweka crusade ya uchokozi wiki mzima. Bishop akasimama, pastor wetu akasimama. Hiyo ndio siku pastor alihubiri mpaka hata sisi wenyewe tukaogopa. Alice, wacha na huyu Bishop Sirima. Alisema alihubiri kitu inaitwa heaven is real and hell is real. Alafu akaharibu akasema nimeona wazee wa Kimasai wakipanda miti kama malayoni. We Masai umwambie kehe. Masai. Wengine walitoa njora mchana. Njora asema hawa huyu Mkalenjin, hawa vijana wanataka kutumaliza. Lakini nani na sisi? Tukawaambia sikizeni, hatuwaogopi. Nyinyi hapa mnakuja kutoa njora na mnalala kwa bosom za wanawake. Ai! Ka town ungeangusha shindano kwa town mzima. Ungeokota. Na tukaambia mdhubutu. Na wale mlitaka kuchoma kanisa letu, we're giving you 7 days. Siku ya tatu walianza kuja one by one. Mama moja yeye ndiye alikuwa kwanza. Wamama ni wazuri, wamama ni wana moyo mzuri. Mama alikuwa ring leader, alijileta wa kwanza. Akasema, Bishop, mimi sitaki nilaaniwe, watoto wangu ni wadogo. Watoto wangu ni wadogo. Akauliza na Bishop, na unatafuta nini hapa? Oh, mimi nataka tu. Toka hapa. Toka. Mama, please usinilaani. Oi, oi. Mama wenyewe alipiga nduru kwa ofisi. Ni mimi tu niliambiwa, nikapanga, nikajua mafuta itatoka wapi. Kwa hivyo muuzaji wa mafuta ni nani? Wote walikuja, kukabaki mzee mmoja. Alikuwa tajiri, mjifanya, anajifanya. Siku 7 ikalapse. Siku ya 8 ilitokea kikitu. Sisi hatukumlaani. Lakini ukituona some of us, me I can preach anywhere in Kenya. Nilikuwa naambia watu Githurai, aish. Mimi watu wa Mungiki waliniandikia barua. Mimi nikiingia Githurai, wakaniambia mke wako tunajua mahali yako, watoto wako tunawajua wako shule gani. Nikawaambia waoga nyinyi. Muende. Mungekuwa mmeniandikia barua mkiwa na wao. Nikasimama kwa crusade. Sema kwa hii mji either nyinyi ndio mtatawala ama ni mimi. Wakaniandikia barua. Wamethreaten wachungaji those days. Walikuwa na kila kanisa ilikuwa inatoka 7,000 per month. Ni kanisa tutalipa ama ni Mungiki? Ai. Yes, yani kodi ya ulinzi. Kila mwezi 7,000. Nikaambia over my dead body. Maana ndio watawala. Na kanisa letu lilikuwa along the railway line. So railway yote ilikuwa yao. Na mimi nimekuja nimeweka kanisa hapo. Nikawaambia mtaitafuta kwa machozi ya ngamia. Amuibati. Wakaleta barua wakaiweka. Ambieni huyu kijana tumepatia siku ngapi? 7. 7. Nikamwambia mfanye vizuri. Siku 7 ni mingi sana. Mngenipatia siku moja. Nikasimama kwa crusade. Nikamwambia kuna barua imeletwa kanisani. Wenye wameleta wapate ripoti. Tumeipatia, tumepokea hiyo ujumbe. Na sisi pia tumewapatia siku kadhaa. Kwanza siku zenu 7 itaisha. Wacha sisi tuwapatie kidogo wiki 2 muishiishi. Na niko hapa mpaka leo. Hiyo mwezi nikaenda Murang'a kuhubiri. Nikaambiwa, man of God, ukimaliza kuhubiri usifanye chochote baada ya ibada. Kwa nini? Pale kwa kaburi wakitaka kufanya chochote wafaa. Maana kumbe mangoma zao na maibada zao ni za kaburi. Na ni mshirika nimeenda kuzika. Nikaambiwa wewe hubiri, ukishamaliza na usiwataje. Nikakubali, ndio nipewa microphone. Nilipopewa microphone nikamwambia habari yenu. Bwana asifiwe, mimi naitwa fulani. Kwetu ni Kajiado. Before niokoke nimeua simba, na ni ukweli. Before kama sasa ninaua simba na nyinyi. Nimesikia hapa kuna watu wanaitwa Mungiki katikati ya Murang'a.
Na mtajwi, mimi natajanga. Maana this man you see here is already dead. Hajatafuta kufa, ashakufa. And somebody cannot die twice. So nisikizeni. Hii baada nimetoka Nairobi, nimelipa mafuta, hamjanipa mafuta ya pastor. Huyu ni mshirika wangu, mlikuwa wapi? Hii baada ni yangu. Kuanzia saa hii mpaka msalaba. Nione mtu. Mtajua. Lakini kama wewe ni mwanaume kabisa na unataka kuzikwa, simama. Soberness, hata wale walikuwa walevi, ulevi uliisha. Nikafanya ibada yangu, nikaamua kuchukua muda, nikatafuta interpreter by force ili wasikie kenye nasema. Naambia sema vile nasema. Nikahubiri 1.5 hours kwa mazishi. Nichoshe tu. Mazishi inatakikana ihubiri kwa kifupi. Lakini hiyo siku nikaamua kuhubiri. Lakini ni mahubiri ya uchokozi. Nilipomaliza kasema tunaenda kwa kaburi. Kwaya, wazee wa familia, chukueni sanduku. Kanisa, tuongozeni na wimbo cha kutumaini. Hatuna. Hatutumaini kitu kingine chochote. Nikaenda kaburini, nikafanya kila kitu, wakaweka na nikaamuru vijana waweke mchanga. Pastor ndiye alikuwa foreman. Vijana, harakisheni hiyo mchanga. Ikawekwa kila kitu, nikapeana familia waweke maua. Niliweka msalaba wa mwisho. Na nikasema nikimaliza hii ibada nitapita hii barabara. Kama kuna mtu anakinyonga na mimi, tukutane naye pale mbele. I'm here up to today. Nisikize vizuri. Injili kama hii saa nyingine haitaki watu waoga. Amina. Distinction, courage. Sema mimi mtu courage. Possess a spirit of courage. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe sana. Ule mzee wa kwetu aliyekataa kuja wanane, there were 7 of them. Siku ya 8 haina iliingia kwa mbuzi. Fisi haikukula kitu, ilirarua. 100 sheep ya dopa ilikuwa inararua tumbo chini. Wapi? Ilirarua mbuzi 100 na haikukula kitu. Haikutosha. Asubuhi mtoto wake mmoja alikuwa anaenda shuleni. Hapo tu barabarani, from nowhere aligongwa na gari. Haikutosha. Tuachane na hiyo. Mzee wa wenyewe alilia, alikuja kwetu akilia kama mtoto. Akasema imetosha. Imefanya nini? Imetosha. Na mimi naomba mniokoeni nafsi yangu. Sitaki kufa. Some of us, if you see us preach, ni neema ya Mungu. Sisi tulitandikwa tulipookoka kwa sababu tuliacha mila. Sasa kenye tulipiganiwa na Mungu tuicheze. I pray for you. Caleb anasemaje? Their what has departed? Their protection has departed from them. That is what we call courage. Somebody say courage. Number one, tumesema the spirit of courage. Number two, andika maana nataka tukimbie haraka. In a few minutes I'll be finishing. The spirit of faith. You have to have, for you to have a different spirit, you must possess the spirit of faith. Hebrews chapter 11:31. Hebrews 11:31. Inasema aje? By faith, harlot Rahab did not perish with those who did not believe when she had received the spies with peace. Are you hearing that? By faith. Amen. Now, hebu enda 35. 35. 35. Inasema, women receive their dead raised to life again. Others were tortured, not accepting deliverance, that they might obtain a better resurrection. Look at what faith can do. Amen. Go to 30, go to 39. Inasema, All this having obtained prayer. Kanisa linapaswa kujulikana na maombi. Hello. Amen. Kwa sababu gani? Kuna vitu hatuwezi kuzalisha kwa mji kama hakuna maombi. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kuzalisha mambo makubwa katika maombi. Najua shetani hupinga maombi, lakini nisikizeni wapendwa, we must love prayer. Amen. That's why Jesus said men ought to pray always and not cease. Amen. Bwana asifiwe sana. Na akapeana mfano ya widow na judge. Widow is a picture of vulnerability. A judge ni picha ya mtu mwenye nguvu ambaye ako powerful. But look at this widow, vulnerable, but she went on her knees. She prayed. Alipata kenye anahitaji. Somebody say amen. So the spirit of prayer. Number what? Number 4. The spirit of a conqueror. Kuna hadithi ya watu wawili na wapenda. Kuna mtu anaitwa Deborah na Jael. I love these two women. In the book of Judges chapter 4. Deborah anatumana anamwambia Barak, tafadhali hivi ndivyo Bwana anavyosema, enda upigane, maana Mungu amepeana mkononi mwako Sisera. Amen. Amepeana mikononi mwako mfalme Jabin pamoja na the leader of his army Sisera. Lakini Barak anamwambia Deborah, sitaweza kwenda kama utaenda pamoja na nani? Na mimi. Now look at what Deborah is saying in chapter 4 of the book of Judges verses 4. Now Deborah, a prophetess, the wife of Lapidoth, was judging Israel at that time. And she will sit under the palm tree of Deborah between Ramah and Bethel in the mountain of Ephraim. And the children of Israel came up to her for judgment. Amen. Continue. For judgment. Verse 6. Verse 6. It says, then she sent and called for Barak, the son of Abinoam, from Kadesh in Naphtali, and said to him, has not the Lord God of Israel commanded, go and deploy troops at Mount Tabor? Take with you 10,000 men of the sons of Naphtali and of the sons of Zebulun. Why? Verse 7. And against you I will deploy Sisera, the commander of Jabin's army, with his chariots and his multitude at the river Kishon, and I will deliver him into your hand. But look at Sisera. Barak alisemaje? And Barak said to her, if you will go with me, then I will go. But if you will not go with me, I will not. Huyu ni mwanaume. Anasema mama, kama uendi, siendi. Look at the prophecy of Deborah. Alisemaje? Let's read. So, 9, 9, 9, 9. Go verses 9. Eh? So she said, I will surely go with you. Nevertheless. Eh? Ati? Please read loudly. Eh? There will be no glory for you in the journey you are taking. Kwa nini? For the Lord will sell Sisera into the hand of a woman. Then Deborah arose and went with Barak to Kadesh. Ilitimia ama haikutimia? Wasomi wa Biblia. Ilitimia? Ilitimia. Barak mwanaume mzima. You need to understand, Barak was a soldier. Lakini anamwambia Deborah the prophetess, I cannot go without you. Of course, I know what he understood. What he called, because children, watoto wa Israeli walijua kwamba ushindi wao haitokani na nguvu ya jeshi. Ushindi wao ulitokana na Mungu. Sasa Barak alitaka a representative of God along with him. Naye mama akamwambia, je, nikiamuka kwenda na wewe, ushindi haitakuwa ya kwako. Ushindi maana Mungu atapeana nani? Adui wako atapeana mikononi mwa nani? Mwanamke. Did it happen? Now, let's move forward to verses number 20. Let's go to 20. Sorry, let's go to 21. Yes. But we can go back. 21. Imetendeka. Let's read. Hapo nyuma, tuanzie 20. Tuanzie 20. Rudi nyuma 20. Rudi nyuma kidogo. Aya. Huyu ni rudi tena 18. Tupate hapa alafu turuke 20. Aya, let's read. And Jael Went out to meet Sisera and said to him, "Turn aside, my Lord, turn aside to me. Do not fear." And when he had turned aside with her into the tent, she covered him with a blanket. Aha, huyu ni mama. Then she said to her, Sisera, "Please give me a little water to drink, for I am." So she opened a jug of what? Milk. Kumbe hii ni principle ya Bible. Ukitaka kuwa adui, patie chakula. Hakumpea maji, alimpea nini? Maziwa. Ehe. And covered him. Ehe. Akaambiwa, and said to her, "Please, continue. Stand at the door of the tent. If any man comes and inquire of you and say, 'Is there any man here?' You shall say, 'No.'" 21. Then Jael, Heber's wife, very key, ni mama, took a tent peg and took a hammer in her hand and went softly to him and drove the peg into his temple. And it went down into the ground, for he was fast asleep and weary, so he died. Who killed Sisera? Nani alimuua Sisera? A woman. Si Baraka alikataa kwenda? Akaambiwa, kwa sababu unataka kwenda na mama, hii glory unatafuta, haya tufuate, maana anakuja hapo. Baraka ako nyuma. Then read, let's read. Then as Barak pursued Sisera, Jael did what? Come, I will show you the man whom you seek. There lay Sisera dead. The spirit of a conqueror. Huyu mama hakuhitaji bunduki, hakuhitaji mkuki. Praise the name of the Lord. Mungu alimletea adui wa watu wa Mungu kwa nyumba yake, akasema, "I have a skill I can use." Ningekuwa na wamama peke yao ningewaambia kitu iko hapa. But let me just say it. Boma nyingi zimeanguka kwa sababu wake wengi wameacha nafasi yao. Hakuna mtu powerful kama woman akiamua kupeleka strength yake mahali panafaa. Amina. Ukisoma Biblia yako, kuna mtu alikuwa anointed kama Samson? Eh? Katika Biblia kuna mtu alikuwa anointed kama Samson? Mtu anabeba geti ya mji na kupeleka mlimani. Mtu anaua wanaume 1,000 na jaw of a donkey, mtu mmoja. Lakini mwanaume alimnyoa. Anointed man of God. Listen, nisikizeni wamama mlio hapa. Mkiamua kujenga hizo familia zenu zitasimama. Men play a very small role in the family. But if a woman aamue kukanyaga, that's what I was challenging pastors' wives ulikuwa na wao. Kwetu ukiingia kwa boma na mama hayuko, nasema kodi kwa hii boma, karibu. Mzee anakuambia, "Oi, karibu," haina wenyewe. Yeye mwenyewe yuko, lakini boma nani hayuko? Mama. Kwa hivyo boma inakuanga ya mama. Huyu mzee ni visitor. Amen. Lakini mami, if every single day anasema naenda kwenyu, mimi naenda kwetu, mimi naenda kwetu, na mama yako atasemaje ataenda wapi? Sasa wewe umefika kwenyu, mama yenu naye aseme, na wewe akifika kwao mama yako aseme, salimia huyo mama aliye karibu na hauna kwenyu, kwenyu ni mahali huko. Hey. Can I tell you something? I was challenging women, nikawaambia kwamba huyo mwanaume amekuoa ni mfupa wako, ni wewe ni mifupa yake. Kabla mbingu na dunia ilipo, wakati mbingu na dunia ilipoumbwa, mliumbwa pamoja. Kile kiko uliland mahali na yeye akaland mahali. Sasa ile siku ya ndoa ni mifupa zilikuwa zinatafutana.
Kama ile Ezekiel 37 prophesy. What happened? Kila mfupa ilikuja mahali. Ndio maana huyo mume hakuzaliwa 1918. Na wewe ukazaliwa, mlizaliwa wakati, maana nyinyi ni kitu kimoja. Asifiwe Yesu. Na mkikaakaanga pamoja mnaanza kufanana. Alafu nauliza, hii damu ya Kikuyu kama hii na hii damu ya Masai ilifanania wapi? Imetoka kwa sababu huyu ametoka Nyeri, mimi nimetoka Kajiado. Lakini wewe ukituangalia tunakaa kama tuko wa Masai ama tuko wa Kikuyu. Masai mbili ama Kikuyu mbili. But I tell people, please don't look at me with Masai eyes. I am not a Masai. I came from heaven. Amina. Wewe una straight nililand Masaini. Kuland tu. Don't look at me with my skin color. Ati kwa sababu mimi ni I'm not an African. I'm from heaven. Amina. Don't identify me with where I came from. I am very different. Sasa mke wangu alizaliwa Nyeri na mimi nikazaliwa Plains za Kajiado. Lakini wakati wa kuoana ilipofika, Mungu alitukutanisha Njambini. Hiyo ndio mara ya kwanza kumuona huyu mama. Na hata hatukuongea, man of God. Yeye alikuja na watu wa university kuhubiri, na mimi nimetoka na pastor wangu Kajiado kwenda weekend challenge. I was a worship leader. Naye amekuja na missionary, he's a preacher. Sasa muimbaji na mhubiri watakutana wapi? Mwingine anakulia huko. Lakini kwa sababu kuna wiring Mungu anafanya, pastor akawaalika Kajiado na wakuje huko na dada mwingine anaitwa Lilian, mwalimu Divine. Na mimi sikumuona Lilian. Mtu wa mtu aletwe mifupa itafuta, na Mungu akaongea. Somebody say amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. The spirit of courage. Spirit of a conqueror. Amina. Can I give you the last one? Ili tuweze kuomba. The spirit of wisdom. The spirit of wisdom. Amina. Na kwa sababu Bishop ameongelea hii kitu, sitaikaa sana hapo. Wisdom. Ameguzia, nafikiri jana pia, nafikiri Pastor Nancy aliguzia sana wisdom kwa mkutano ya wamama. But let me just say this. Wisdom is a principal thing according to Proverbs chapter 4 verse 7. Therefore get wisdom, and in all you are getting, get understanding. Now, tunajua story ya mtu anaitwa Abigail in the Bible. Abigail alikomboa mume wake Nabali. The Bible says Nabal was a fool. Lakini kwa sababu ya mke wake Abigail, Mungu alimponya. Lakini vizuri pia tuangalie, Abigail hakumkomboa mume wake peke yake. Alimsaidia pia David asimwage damu isiyo na hatia. Somebody say amen. Hiyo inaitwa wisdom. That's why Proverbs 31:26 anasema, she opens her mouth with wisdom, and her tongue is the law of kindness. 24:3 inasema, by wisdom a house is built, and through understanding it is established. Now, ni vizuri tuelewe kwamba wisdom is one of the spirit of the Lamb and one of the spirit of the Lord, according to Isaiah 11 and Revelation chapter 5. Tutaombea hii sana. Wisdom ni kitu cha muhimu sana. There is what called the spirit of wisdom. Amen. Na utaipata katika Revelation. Tutaangalia Revelation chapter 5 verses 12. Revelation chapter 5 verses 12. Let's go there. Then I will finish with the last one and then we shall pray. Revelation 12, 5:12. Turudi 11. 11. Let's read. Then I looked, and I heard. What did I hear? The voice of many angels around the throne, the living creatures and the elders.
The number of them were what? 10,000 times 10,000 and thousands of what? Thousands. Verses 12. What were they saying? Saying with a loud voice, worthy is the Lamb who was slain to receive power and riches and wisdom and strength and honor and glory. Hii inaitwa the sevenfold spirits of the Lamb. One of the spirit of the Lamb is the spirit of wisdom. Amen. Now, take me Isaiah 11. Utaona pia wisdom imezungumziwa when it comes to the Lord governance, his government. Na anasema kwenye uongozi wake, kwenye kiti chake cha utawala atakuwa na hii na hii na hii. The spirit of counsel, the spirit of might, the spirit of wisdom. That's Isaiah chapter 11. Isaiah chapter 11. Amen. Isaiah 11. Niharakishie watu wa media, my time is up. Isaiah, wow. Isaiah. Isaiah 11. Let me read. Maana hii yenu inakataa. Inakataa kukuja. Amen. Inasema hivi, Isaiah 11 verses, I think I mentioned this one, verses 2. Inasema verses 1, and there shall come from a rod out of the stem of Jesse. And a branch shall grow out of his roots. And the Spirit of the Lord shall rest upon him. The Spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and might, the spirit of knowledge, and the spirit of the fear of the Lord. You see, umeona hiyo word? Wisdom, the spirit of wisdom. Finally, hii sitaizungumzia sababu nafikiri hata pia Bishop ametaja. Finally, number 6, the spirit of excellence. Kama kuna kitu Mungu anataka ndani, so we go back to Isaiah chapter 6. Kama kuna kitu Mungu anataka ndani ya church, is the spirit of excellence. Somebody say amen. Yani roho ya kitofauti, roho ya excellence. Amen. Watu wanapokuona vile unafanya mambo, excellence. Watu wakiingia katika nyumba yako, kwenye mahali unafanyia biashara, excellence. Somebody say amen. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Wapendwa, excellence ni tabia ya Mungu. Ni roho wa Mungu. That's why tumeambiwa pale kwenye mahali tumesoma Daniel chapter 6. Let's go there because I want us to finish with it. Verses number 3. Huyu mtu anaitwa Daniel. This Daniel distinguished himself above the governors. Verses 3. And satraps. Because what? An excellent spirit was on him. What? An excellent spirit. Wapendwa, Mungu anatamani the spirit, a different spirit ionekane ndani yetu. Somebody say amen. And I pray for you today in the name of Jesus. May you possess a different spirit. Amen. Simama kwa miguu yako tunapomalizia. Nataka tujiombee haya mambo kadhaa katika jina la Yesu. Simama tu. Simama. Thank you, Lord. Thank you, Father. Possessing a different spirit. Amen. Tusimame. Nataka urudie maombi haya nyuma. Usema, Father, in the name of Jesus. Kwa sauti, maana sasa ni maombi. Sema, Father, in the name of Jesus, I ask for a different spirit. Ninaomba roho wa kitofauti. I ask for the spirit of courage. I ask for the spirit of faith. I ask for the spirit of devotion. I ask for the spirit of wisdom and the spirit of a conqueror. I ask for the spirit of excellence. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I declare from today, I'll be a different person. I I possess a spirit of a different person. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Take a moment and pray for yourself. Just in a few minutes. Tangaza kile ambacho tumenena. Ile roho unataka ionekane ndani yako ni excellence, ni courage, hey, ni makesha daba, ni wisdom. As media give me this scripture in the book of Psalms 51 and verses number 10. In the name of Jesus Christ. Pakosha dabayata. Jiombee kwa dakika chache. I possess the spirit of courage. I possess the spirit of excellence. I possess the spirit of a conqueror. I possess the spirit of devotion, of prayer. In the name of Jesus Christ. Hey, maketa bakata bayata. Marosa tabayanda. Kesha dabayanda bazaya. I possess the spirit of wisdom, the spirit of wisdom, the spirit of wisdom, the spirit of courage, the spirit of courage, the spirit of excellence in my life, in the work of my hands, in Jesus' name. Look at the prayer of David. I want us to continue to pray, but let's look at Psalm 51. Inasemaje? Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Kuna version inasema, and renew a right spirit within me. Say, Father, in the name of Jesus, Lord, I declare today, I possess as the sevenfold spirit of the Lord. Say again, I possess the sevenfold spirit of the Lord of governance. I possess the spirit of the Lord. I possess the spirit of wisdom and the spirit of understanding. I possess the spirit of counsel and the spirit of might. I possess the spirit of knowledge and the spirit of the fear of God. Repeat again, say, I possess the spirit of the Lord. I possess the spirit of wisdom and the spirit of understanding. I possess the spirit of counsel and the spirit of might. I possess the spirit of knowledge and the spirit of the fear of God. Begin to pray for yourself, the sevenfold spirit of the Lord. Declare from today as a child of God, you are possessing the spirit of the Lord. Kwa nini unapaswa kuwa tofauti? Kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yako. Hivyo ndiyo Yesu alisema, the spirit of the living God is upon me. Maketa bayata bayata. Media, give me Luke 4:18. In the name of Jesus Christ, pray for yourself. Possess the spirit of the Lord. Possess the spirit of the Lord. Possess the spirit of wisdom. Possess the spirit of understanding. Possess the spirit of counsel. Possess the spirit of might. Possess the spirit of knowledge. Possess the spirit of the fear of God. Jiombee hekima. Jiombee the fear of the Lord. Jiombee the spirit of counsel. Hey, shika hiyo kichwa chako. Ombea hekima. Ombea hekima. Ombea hekima. Ombea hekima katika jina la Yesu. Haya ndiyo maneno ya Yesu in the book of Luke. In Jesus' name. Luke chapter 4 verses 18. Anasemaje? The spirit of the Lord is what? Upon me. Why? Because the Lord has done what? He has anointed me to what? To preach. Praise the name of the Lord. Ukiangalia Yesu alipopatiwa the scroll of the book of Isaiah, this is what he declared over his life. Na akasema, the spirit of the living God is upon me. Somebody say, Father, in the name of Jesus, I ask that I may be possessed. I ask that I may be possessed. I ask to be possessed by the sevenfold spirit of the Lamb, the spirit of power, the spirit of wealth, the spirit of wisdom, the spirit of strength, the spirit of honor, the spirit of glory, and the spirit of praise. Somebody say again, the spirit of power. Somebody say, I possess the spirit of power. I possess the spirit of wealth. I possess the spirit of wisdom. I possess the spirit of strength. I possess the spirit of honor. I possess the spirit of glory.
I possess the spirit of praise in the name of Jesus. Pray for yourself in a moment. May you possess the spirit of wisdom. May you possess the spirit of praise. May you possess in the name of Jesus. Paketa mayanda bazaya. Parosa tamayanda bazaya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name. Tangaza, jitangazie, jitabirie. Hey, maketa bakata. Nitatembea katika roho ya nguvu. Nitatembea katika roho ya uweza. Katika jina, nitatembea katika roho ya hekima. I possess the spirit of wealth in the name of Paketa bakata. Pareta basaya. Oh my God. Shaka mayanda. Thank you, Jesus. Lift up your hands as I pray with you. Father, in the name of Jesus, I have spoken your word. Na huwa unafuata neno lako kutimiza. Today I pray that may your spirit come upon your people. I pray for the spirit of courage. I pray for the spirit of wisdom. I pray for the spirit of a conqueror. I pray for the spirit, my Father, my God, of excellence. In the name of Jesus. Lord, I pray for the sevenfold of the spirit of the Lamb, the spirit of power, the spirit of strength, the spirit of might, the spirit of wealth, the spirit of honor, the spirit of praise to come upon this church in the name of Jesus Christ. Oh, Makata Bayanda, I pray for the spirit of praise upon the worship team. I pray for the spirit of praise. Oh my God, the Bible says you give us beauty instead of ashes, and the spirit of joy instead of the spirit of heaviness. Oh my God and my Father, I pray for the leadership of the church. I pray for the sevenfold spirit of the Lord, the spirit of governance. I pray for the spirit of the Lord. I pray for the spirit of strength in the name of Jesus Christ. I pray for the spirit of wisdom upon your people in the name of the Lord God. Maketa mayanda bazaya. Raposha kama yanda bakata. I speak, my Father, the spirit of counsel. I declare the spirit of might in the name of Jesus Christ. I release the spirit of knowledge and the spirit of the fear of God in the name of Jesus Christ. Thank you, Father. Let me pray for two people, three people, groups of people. I feel, Pastor, I want to pray for the worship team. One of the graces that God has given us as a church is the grace of the ministry of praise and worship. And I usually say this, sio practice. Yes, I'm very strict. Kwa ukweli, nawakalia, kama kuna kikundi nawakalia ni ya worship team. Hata wenyewe wanajua. But there is one thing that God has deposited in my life, is what called the spirit of praise. Kwetu sisi hatung'ang'ani kuimba na excellence. But I just want to pray for the worship team. You are the first group I want to pray. Just come. Just want to speak a word over your life that from today, the Spirit of God of praise and excellence in what you do. Kuna nguvu katika sifa. Kuna nguvu katika uimbaji. Na wale wote ambao ni waimbaji, can just come. Inaweza kuwa you are a single singer, wewe unakuanga na album yako peke yako. Just come. I want to pray with you in the name of Jesus. Inueni mikono yenu. Unajua Mungu hufuata neno lake kutimiza. I want to pray that the spirit of praise will come upon you and the spirit of excellence. Father, in the name of Jesus, I pray for your children that are standing before you. I ask that God Almighty will baptize them today with the spirit of praise. Wacha vinywa vyao viwe tofauti katika jina la Yesu. My God and my Father. My God, umeachilia hiyo neema katika maisha yangu. Umeachilia hiyo neema katika huduma yetu. My Father and my God, I pray for that spirit to come upon every worship leader in this church. And that I declare from today in the name of Jesus, the spirit of praise, the spirit of praise, the spirit of praise, the spirit of praise in the name of the Lord, and excellence in what you do in the name of, you are a keyboardist. I pray for your hands in the name of Jesus Christ. Let the power of God come upon these fingers Ya kwamba utashika vyombo na vyombo sauti isiyo ya kawaida itatoka kwa jina la Yesu. Shakama yanda bakata. Hey, kata kata. Natangaza hautazuiliwa kwa jina la Yesu. The spirit of praise, the spirit of praise, the spirit of praise, the spirit of praise. Hey, makata bakata. Utafungua kinywa na watu watapona katika jina la Yesu. Hey, makata bayata. The spirit of praise, the spirit of praise, the spirit of praise. Receive it in the name of Jesus. Hey, makata bayata. And excellence, the spirit of praise. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Oh, makata bayanda. Oh, may the Lord touch your mouth in the name of Jesus. Hey, pakota bayata. Let the Spirit of God. Pastor Kate, come over here. Makata bayanda bazaya. Oh my God. Shalabayanda. I hear, daughter, there is a river in you. That river must come out in the name of Jesus Christ. Usijidharau. Paratayata. Tunaita hiyo womb ya kiroho ifunguke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hey, pakoshata. We call that river of the Spirit. Hey, to flow. To flow in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Oh, Shakama Yanda Bakata. The spirit of praise, the spirit of praise, the spirit of praise, the spirit of praise, the spirit, hey, Maketa Bakata Bakata, in the name of Jesus Christ, the spirit of praise and excellence in the name of Jesus. Oh my God, Shakama Yanda. The Lord has been ministering to me about you, my brother. You have been called to raise many. Watu wengi watapitia mikononi mwako. Kazi yako ni kuwaasha, kazi yako ni kuwanyanyua. In the name of Jesus Christ, you are raising a generation. Oh, Makata Bayanda. Receive that, receive it in the name of Jesus Christ. The spirit of praise. Hey, Parosa Tayata. Receive the spirit of praise, the spirit of excellence and the beauty. May the Lord beautify your mouth in the name of Jesus. Receive, receive, receive the spirit of praise. The spirit of praise. Receive it. The spirit of praise. The spirit of praise. Hey, Makata Bayanda. That people will be healed as you sing, as you declare the oracles of God. In the name of Jesus, I declare the spirit of praise and excellence over your life. In Jesus' name, the spirit of praise, the spirit of praise, the spirit of praise, the spirit, hey, in the name of Jesus Christ. Yes, Maketa Bagata, the spirit of praise, receive that grace, receive the spirit of praise and the spirit of excellence over your life. In Jesus' name. Makata Bayanda. Thank you, Lord. God bless you. I want to pray for the second group of people. I want to pray for people who are in leadership and governance, either in church or outside church. You are involved in leadership. I just want to pray over you that the Spirit of God, the Spirit of might, the Spirit of power will come upon you in the name of Jesus Christ. Just come. If you are in leadership, be it in church, be it in the community, wherever you are leading, I pray for you. One of the things that the enemy does is to attack leaders. Anawanyima nguvu, anawanyima mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba unafungua kinywa na watu watakusikiza, watu watatii kwa jina la Yesu Kristo. Hey, makata bayata. I release the spirit. Inua mikono yako. Yes, declare over your life the spirit of power, the spirit of strength. Hey, makata bayata bayata. Parosat. My sister, this is what the Lord is saying over your life in the name of, I don't know what you do, but the Lord is saying He is increasing your influence in the name of Jesus. Anakuongezea cheo. Atakupatia eneo kubwa la influence katika jina. I don't know what you desire, but receive it in the name of the spirit of power, the spirit of strength upon your life and honor in Jesus' name. I crown you with honor. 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 Hey, pakata, mahali popote utaingia utakubaliwa kwa jina la Yesu. Hakuna mlango, hakuna mlango, hakuna mlango itafungwa mbele yako. Receive the grace, receive the spirit of power The spirit of strength. Hey, maketa bayata bayata. In the name of the Lord, receive the spirit, the spirit of honor, the spirit of honor, the spirit of might and strength. In the name of the Lord. Yes, might, might upon your life. Might, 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 might. You seem to be very silent, but you are very powerful. I pray that whatever in you to explode. Watu wakikuona nje wanaonekana wewe ni mtu mnyamavu, mpole. Hapana, ndani yako ni jitu. Katika jina hey, maketa bakata. I pray for power, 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 power. May you explode in the inside. May you explode in the name of Jesus Christ. Receive the Spirit of God in the name of Jesus. Receive that spirit. Receive that spirit. The spirit of power, the spirit of might, the spirit of power, the spirit of might. Receive it. Receive it. Receive it. Let it come upon you today. Hey, be filled by the spirit of power, the spirit of might, in the name of Jesus. The spirit of power, the spirit of might upon you now. The spirit of might, the spirit of might, the spirit of might. Hey, receive it in the name of yes, receive. Hey, maketa bakata, parosata, payata bakata. Oh my God, barriers are being broken. Barriers, whatever has hindered you from coming out. Hey, parosata, the power of God is coming upon you. The power of God is coming out. Receive, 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 receive. Hey, maketa bakata. Receive, receive the spirit of power, the spirit of might. Hey.
Maketa Mayanda, yes. In the name of the Lord.
Hautazuiliwa. Ninasimama na kinyume na kila kizuizi. Chochote kimetumwa kukunyang'anya sauti. I break it, I break it, I break it, I break it, I break every limitation. I break every limitation. I break every limitation. I break, hey, paketa bagada. I break katosa. Let her go, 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 let her go. In the name, let her go, let her go, let her go. In Jesus' name. Hey, paketa bagada. Oh my God. Mazanda tacha mazata tata kitofu chake. Ninakata kitofu. Ninakata kitofu. Ninakata kitofu. Ninakata kitofu. Hey, receive power, power, power. I baptize you with power in the name of Jesus Christ. Hey, the spirit of power, the spirit of power and influence. Power, power. Oh, hata katika familia yenu Bwana akuongezee sauti. Pokea hiyo neema, pokea hiyo sauti. Receive it. The spirit of power, the spirit of power, the spirit of might come upon you. Hey, paketa bagada and honor in the name of Jesus. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive the spirit of power, the spirit of might. Receive. Let it come upon you now in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Oh, shakama yanda. Bwana akuongezee sauti. Receive might, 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 might and influence in the name of Jesus. Hey, receive it. Receive it in the name of Jesus. Receive the spirit of might. Receive the spirit of governance. Oh my God, the sevenfold spirit of the Lord, let it come upon you. The spirit of counsel, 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 counsel. In the name of Jesus, receive it. Receive it in the name of Jesus. In the name of Jesus, the spirit of counsel, I declare over your life in Jesus' name. The spirit of wisdom and influence in Jesus' name come upon you. Hey, paketa bakata, parosataya. In the name of, I declare an excellent spirit. Excellence, excellence and wisdom locate you. Oh my God. Shandama yanda. Mazada dada. One of your area of calling is the calling of the marketplace. What do you want to do in life? Support the work of God and become an instrument in the house of God. Is that your desire? Yes. Financing. That's what I hear. Wewe nitakuombea na wengine ambao nitawaombea hapa saa hizi. Lakini pokea neema ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa jina la Yesu. Yes. The Spirit of God, the spirit of wealth.
Jesus' name. Shakamayanda Bazaya. In the name of Jesus, the spirit of might, the spirit of the counsel of God. Receive the spirit of governance and leadership. Grace. Oh my God. Hautazuiliwa. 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 Shalapataka. Receive it. Receive. Hautazuiliwa. Makata bakata. Whatever has been designed to cover you, you are uncoverable. You are a city on a hill. You are like a city on a hill. Oh my God, your light will light nations. Your light will light nations. Oh my God. I hear the Lord is saying you are a deliverer of your family. You are a pillar of your family. But you have been experiencing a lot of attacks and battles, and you feel like you want to give up. Yes, the Spirit of God is coming upon you now. You are not going to give up. The enemy will not take over your family. You are going to rise and win. I release the spirit of a conqueror. Courage over your life. In Jesus' name, you are going to withstand the enemy. And the enemy will leave you. Receive the spirit of grace. Receive the grace of God. Receive power, power, might. And I hear also the Lord saying he's going to give you money. In the name of Jesus. Oh my God. Shakata yanda. Influence. Receive it in the name of Jesus. The Spirit of the Lord, the Spirit of the Lord of governance come upon you. Especially in the area of wisdom. Utafungua kinywa na watu watashangaa hekima yako. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio. Ho, shakama yanda. Yes, the spirit of wisdom. The spirit of wisdom come upon you. Hey, paroza taya. Oh my God. And counsel. Kuna watu utawashauri na watasaidika. Pokea hiyo, pokea. Pokea hiyo. Let it come upon you. Hey, paketa bakata. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the Spirit of God. The Spirit of might. Receive. Hey, makata bayata, courage. Courage. Courage is upon you. Courage. Hey, makata bayata. Excellent spirit, let it come upon you. Receive the spirit of excellence. Makata bayanda. This is what I hear the Lord is saying. Mungu ataleta watu ambao ni washupavu. Mungu ataleta watu ambao ni wa influence hata katika taifa hili kwenye mikononi mwako. Na Mungu atakusaidia, utawapa mashauri katika jina la Yesu. Cultivate that prayer, cultivate that spirit, counsel in the name of Jesus. And wisdom isiyo ya kawaida. Utanena neno moja na hekima itaonekana. Pokea katika jina la Yesu. Receive the Spirit of God in Jesus. Receive it. Receive it. Receive it. Receive the Spirit of wisdom. The Spirit of the Lord. Let it come upon you. In Jesus' name. Amen. Oh, Makata Bayanda. In the name of Jesus. Receive the Spirit of the Lord. Let that Spirit come upon you. Come upon you. Come upon you. Now. Yes. The grace and the spirit of influence. Makata Bayanda. Oh my God. Amen. This is what I hear. The Bible says, who is faithful in the little, he will be given much more. Umekuwa mwaminifu kwa hiyo kidogo kuangalia wamama wa hii kanisa. Lakini hivi ndivyo nasikia Bwana akiniambia. Ndio maana nimekuuliza, are you involved in the leadership of women? Mungu anakupatia cheo kwa nchi hii. Sijui unafanya nini, lakini hivyo ndio nasikia Mungu akiniambia. Atakupatia cheo katika taifa hili ya wanawake. Katika, sijui kama unataka kwenda siasa, sijui, lakini hivyo ndivyo ninasikia Bwana akiniambia kwa jina la Yesu. Iwe ni kanisani, lakini nasikia ni taifa kwa jina la Yesu. Influence. You will influence women even in this nation.
Receive it. Receive it. Receive it in Jesus' name. Receive it in the name of Jesus. Receive the Spirit of God. Let it come upon you. In Jesus' name. The Spirit of counsel. The Spirit of might. Power. Oh my God. In Jesus' name. Amen. Amen. I see you, mami. Kuna vita nyingi umepigana. Na ninaona vita vyako nyingi ni ya kukutolewa katika nafasi Mungu amekuweka. Katika jina la Yesu. Na umefika mahali you feel like you want to give up. Kuna wakati mwingine unapigana vita unakuwa weary. But I hear the Lord is saying to tell you, it is your time to reap. Don't give up. Your time of repayment has come. In the name of Jesus. You have labored. Your labor is not in vain. In the name, kenye umekuwa ukipigania itaanza kukulipa, itaanza kukurejea kwa jina la Yesu. Oh, watu waliokutenga watakutafuta. Receive the grace. Receive the Spirit of the Lord. Makata bayanda. In Jesus' name. Amen. Because of time, let me pray for one more people, man of God. Just that. I know I would have prayed for the sick people. One of the grace that God has bestowed upon my life is the grace of healing. But I know even when I'm ministering, people are getting healed. I usually know that even whether I lay hands on you or not, I know there is a healing grace flowing. That's one of my ministry strength. But I just want to pray for people who are here, and I feel in my spirit that God wants to release the spirit of wealth. Na nikasema juzi kwamba wengine wenu mnapigwa kwa upande wa kifedha. Unainuka, unafika mahali kifedha. Ukiwa tu umefika mahali unataka kufika, unashuka. Maybe you want to save maybe 100,000. Una save wakati tu uko karibu kufikisha ama umefikisha, kakitu kanatokelezea. Unaanza kutoa hiyo 100,000, unatoa 5, unatoa 10. Hiyo ni battle. But I want to pray for the spirit of wealth. Can I say this? Kuna roho ya utajiri. Si tumeona hapo kwenye Revelation? The spirit of, give me that Revelation chapter 5 verses 12. Nasema this is the spirit ambayo inaitwa the sevenfold spirit of the Lamb. One of them is the spirit of wealth. And I want to pray particularly for people. Where is our pastor's daughter? Come, ma'am. Come. You. I've asked her there swali. Nilipokuwa nikimwombea nikasikia Mungu akiniambia huyu anataka kutoa aibu kwa kazi ya Mungu. Na mimi ndiye anataka kuwa financer. Yeye kazi yake ni pesa. Ndio maana unasomea pesa. Oh, okay. Sasa nataka nikuombee katika jina la Yesu. Mungu atakupatia vitu viwili. Hatakupatia tu utajiri, hatakupatia tu roho ya pesa, atakupatia pia roho ya hekima. Maana pesa utafutwa kwa hekima. Mungu atafungua macho, utafanya kitu kidogo tu, even when you are still a student. What business are you doing now? I want you to begin a business. Hiyo ndogo tu, kuna kitu uko nayo, kuna wazo uko nayo. What mind, ile wazo umekuwa nayo ya nini unaweza fanya even while in campus. Cooking. Enda uanze hiyo. Hiyo, hiyo. Na Mungu ataendelea kukuletea ideas of what you can do. I want to ask those people who are here, mostly huyu tu ndio nitamwombea hiyo, lakini wengine nataka wale ambao mnafikanga ceiling, alafu hiyo ceiling inakurudisha chini. Kuna mahali unataka kufika kifedha na umepigana kujaribu kufika. Anytime ukikaribia kitu kinatokeleza, ile pesa ulikuwa una save, ile kiwango ulikuwa unataka uingie inapotea, unaanza tena upya. Njooni mbele. Na sana sana maombi yenu kubwa na vita yenu ni vita vya kifedha.
Haupigwangi kitu ingine, unapigwa tu kazi ya pesa, kazi ya mikono yako. Inua mikono yako. Inua, inua, inua. Tuharakishe kwa sababu ya muda. Bishop, nitakupatia kibarua. Njoo. Njoo, maana hawa ni watu wako. There is something I want you to do. I want you to pray for their hands. Lay your hands on each one of them. I will just say a word, but I want you to put your hands on each one of them. Wekelee mikono yao juu ya mikono yao. Tangaza barriers zinavunjika, vizuizi vinaondoka. Sema Baba kwa jina la Yesu. Kwa sauti sema Baba kwa jina la Yesu. Nimekuja kwenye madhabahu yako. Madhabahuni ni mahali pa agano. Madhabahu ni mahali pa vita. Madhabahu ni mahali pa exchange. Siku ya leo katika jina la Yesu, napeana umaskini wangu, napeana kung'ang'ana kwangu, na ninachukua utajiri wa Yesu kwa jina la Yesu. Kila kizuizi imekuwa ikinizuilia nisifikie kiwango fulani kifedha, leo hiyo kizuizi ninakiondoa, ninakivunja, ninapokea the spirit of wealth, the spirit of wealth and the spirit of wisdom in the name of Jesus. Now begin to receive wherever you are. The man of God will begin to pray for them. Mimi nimemaliza kazi yangu. I will only pray for your daughter in the name of Jesus Christ. The rest you can pray for them. Father, in the name of Jesus. Lord, I pray for this daughter of Zion. In the name of Jesus. Grant her the desires of her heart. I pray for the spirit of might. I pray for the spirit of wealth. And I pray for the spirit of wisdom. Come upon her. In Jesus' name. Declare from today in the name of Jesus. May wealth locate you. May wealth locate you. May wealth locate you. May wealth locate you. In Jesus' name. In Jesus' name. We have declared a spirit of distinction. A spirit, I set you apart. Apart from your comrades. Apart from your fellow students. In Jesus' name. Anybody will see you will see a different person. Hey, receive the grace. Receive the spirit of wealth. Receive the spirit of wealth. The spirit of wealth. In Jesus' name. Jesus' name. Shaka mayanda bazanda mazata bayanda bazaya. Pray, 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 pray. Even as a man of God is praying with you, just pray in the name of Jesus. Pakata bayanda maroza tamayanda bazaya. In the name of the Lord. Pesa zitakutafuta, utajiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Yes. In the name of Jesus, be healed in the work of your hands in Jesus' name. Parato zataya, parozatama, whatever you touch will multiply, will multiply, will grow. Makata bakata, parozatabayanda, mazata mayanda bazaya. In the name of Jesus. Makata bakata, parozatayata, pareta bazanda, pareta bazaya, paroka tabazaya. In the name of the Lord. Makata makata, parozataya, parekata. Ndio leo unavunja viwango, unatoka kuingia katika kiwango hujawahi ingia. Paketa bakata, parozataya, pareta mazanda. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ndio. Hey, maketa Tunaondoa hiyo kizuizi, tunaondoa hiyo barrier, hey, katika maisha yako. Pokea, hey, pareta bazai. In the name of Jesus.
Ay, Jesus, hallelujah.
Makata makata mazata mayanda parato zatayata pakata bakata.
Makalababa shakada baganda.
Hey.
Oh, we museo Yesu, we museo e, luvana nwana kendo, e Yesu, we museo, we museo Yesu, we museo e, luvana nwana kendo, e Yesu, we museo, we museo Yesu, we museo, luvana nwana kendo, e Yesu, we museo, we museo Yesu,
Masa. Yes, receive, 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 receive. Yes. Mazata kata kata paroza tayata parato zata shanda baba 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 mazata mayanda makata bakata paroza taya. Ndio, pokea, pokea roho ya utajiri, pokea neema isiyo ya kawaida, neema ya fedha, neema ya pesa. Hey, pakozata pareta ba, receive it.
we museo e, luvana nwana kendo, e Yesu, we museo, we museo Yesu, we museo, luvana nwana kendo, e Yesu, we museo, we museo Yesu, we museo, luvana nwana kendo, e Yesu, we museo, we museo Yesu, we museo e.
Mazata. Oh, yes. Just a quick one. Man of God, you can come. Nimemaliza. Wale wote mmekuja mbele na kuombea Mungu akupe a key of revelation. Barriers ya finances huvunjwa na vitu vinaitwa seeds. Pray that God may give you a seed. Write a name of that seed. Sema breaking a barrier of this amount. Kama umekuwa ukikaa katika barrier ya 100, 200,000, milioni 1 na unataka kupanda, give that seed a name. Amen. Hii ni ya kuvunja nini? Barrier. Ombea, leta kwa madhabahu. Utashangaa, utaona kile Mungu anafanya. I would have given you quite a number of testimonies of our lives, but we don't have that time. God bless you.
Wow, let's give our man of God a good hand clap in Jesus' name. Amen, amen, amen. That was a powerful teaching, powerful preaching of the word of God. And God sends a messenger for transformation, for change and revolution. Mungu hatumi neno lake bure, anatuma neno lake lilete mageuzi, lilete mabadiliko, na hilo neno litafanya kazi kubwa katika maisha yetu, na ipokee and practice that word in Jesus' mighty name. Hallelujah. Glory to God. How many are blessed? Wow. How many are saying, may God bring back the man of God again? Hallelujah. God bless you. God bless you. God bless you. Asante, we are blessed. We are blessed. And can you imagine? That is what we enjoyed over the week. And that is what maybe you missed if you never came to the revival meeting, if you never came to the conference. But blessed be God. God is a gracious God. Mungu ni wa neema, amekusudia mchana wa leo aseme na maisha yako. Pokea na usiwe kawaida tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Tunashukuru Mungu kwa neno la aina hiyo na kwa rhema word of that kind, and we are so grateful. Sasa ninataka tuweze kumwabudu Mungu na matoleo yetu na sadaka zetu na fungu zetu za kumi. Praise the name of the Lord. Andaa sadaka yako, andaa fungu lako, andaa matoleo yako. Na nikwambie ya kwamba.